Kuna changamoto Mungu anaweza kukupa ukajikuta unaimba na kumwomba Mungu japo azibadilishe kuwa, lakini kumbe kakupa hiyo changamoto ili kubadilishe wewe. Sio kila changamoto unatakiwa kupambana nayo au kuibadilisha. Huenda njia ya kuepukana na changamoto hiyo ni wewe mwenyewe kubadilika. Karibu sana kwenye YouTube kama ndo mara yako ya kwanza unapita hapa kwa Mpapuki, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. For today tuko na Harmonenga Harmonize, Konde Boy ambaye tuna update pia stories zake ambazo zimeendelea kutrend kwa kiwango kikubwa sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Yo! Kutoka kwenye mtandao wa kijamii wa star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize kupitia kwenye Insta story yake ameandika taarifa baada ya penzi lake na Kajala kufikia tamati, akiujuza umma wa Kitanzania ni wapi sasa hivi anapasa kwenda kuangukia, kwa sababu hawezi akakaa single, yeye ni mtoto wa kiume. Harmonize ameandika hiyo taarifa ndani ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ambapo kupitia Insta story Harmonize ameandika, "I can't keep this single life no more, nataka kurudi nyumbani. Anasema mkataa kwao mtumwa, nina nyumba mbili pekee, hebu nishauri nirudi Uchagani au Itel nianze ukurasa mpya." Akaweka dash dash then akaweka emoji ya kuuliza, akiwauliza fans wake kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kwa ambao unaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. Ujumbe huu unakuja ikiwa ni siku chache baada ya taarifa ambayo ilianza kama uvumi na mwisho wa siku ikathibitishwa ya Harmonize kufikia hatua ya kuweza kuachana na aliyekuwa baby mama wake. Hapa namzungumzia Kajala Frida Masanja, kwa mujibu wa tagi kubwa sana ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So Harmonize ametease kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kupitia kwenye Insta story, na anataka kujulisha umma ya kwamba anahitaji kuweza kurudiana na wapenzi wake wa zamani. Though tunafahamu Harmonize ni moja kati ya watu ambao wameonekana kuingia kwenye headline katika siku za hivi karibuni kutokana na matukio yake. Tunafahamu sasa hivi kuna track ambayo iko inapikwa sokoni inaitwa, of course itakuwa ni remix, sijui, hatujafahamu mara moja, ama itakuwa ni brand new track akishirikiana na mshikaji wetu akiitwa Awilo Longomba all the way kutokea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Makonde bana, unaweza ukasema kama ana bahati pia katika baadhi ya matukio kuyafanya, si ndio? So ni moja kati ya vitu ambavyo vinakuwa ukijaribu kutizama Harmonize binafsi, naye ana entertain baadhi ya mambo ambayo yeye anaona kwake ilikuwa si vyema kuweza kufanyiwa. Kwa mfano tukio ambalo alifanyiwa na Baba Levo, Vanny Boy na watu wengine ambao wote aliwataja kwenye chapisho la mwanasheria wake, lile lilikuwa linaonekana kama kukinzana hivi kuweza kuchafua brand ya watu, ndio maana akawa anafanya hivyo. Sasa swala la kujiuliza, je, yeye Konde katika kuweza kutoa taarifa ya watu ambao tayari wanatajwa kuwa kwenye mahusiano yao na wengine wakiwa tayari wameshapata mtoto, yani mtu kama Jacqueline Wolper, hii ni siku entertain vile vitu ambavyo yeye mwenyewe alikuwa havipendi na kufanya aende hadi kufika kituo cha polisi, kwa sababu hawa watu ambao amewamention akihitaji kuweza kurudiana nao kimahusiano, wakishikilia bango wanaweza wakampeleka naye polisi. Utasikia oh, anatoa tamko kwa umma, na pengine anaweza kawa anataja majina ya watu kwenda polisi katika msingi huu huu ambao yeye ameonekana kuweza kuentertain baada ya kumtaja Jacqueline Wolper pamoja na SARAH. Na taarifa za uhakika ambazo nimezipata tu, inabidi Konde aweze kufocus zaidi kwenye muziki wake na angalie namna kuweza kulink zile kiki za muziki katika mazingira ambayo yanaonekana na sio kutengeneza wigo kwa kuweza kutumia migongo ya watu kuweza kutengeneza headlines. Kwa mfano, taarifa ambazo ninazo ni za uhakika, Jacqueline Wolper ni mama sasa hivi, yani amefanikiwa kuzalishwa na Rich Mitindo. Sasa kama baba au kama mama, unapoona taarifa kama hii, maana yake unaweza kuwa unatengeneza, wanasema, mvurugano ndani ya familia, kwa sababu Wolper tayari ako na mtoto, si ndio? Na baba yake ni Rich Mitindo. Sasa kama Rich Mitindo akionekana kuzingua kwa kiasi hiki, kunaweza kunatengeneza ugomvi ndani ya familia, kwa sababu tu Harmonize ndiye ambaye alikuwa amemwanza Jacqueline Wolper kwenye mahusiano na wakafikia ku break up. Halafu kwa taarifa ambayo Harmonize ameichapisha kwa maana ya SARAH ambaye anasema yuko single, taarifa za Mbeya ambazo binafsi mimi ninazo ni kwamba SARAH hayuko single. Inasemekana yuko na Dr. Kenny, of course director Kenny kumradhi, kutokea Wasafi Media.
Na Wasafi taarifa zinazoeleza wako deep sana, wanahitaji hadi kwenda kumchukua hadi mama mtu, yani ili tu waweze kumvuruga Konde Boy katika mazingira ya masuala ya mahusiano yake. Sasa can you imagine, yani kwa mazingira kama haya Konde anaangukia wapi? Eh? Konde anaonekana kuzungukwa na mazingira magumu sana, yani kila eneo. Unaona eh? So ni kama wanasema targeting zake za mapenzi ziko ICU, yani chumba mahututi ambacho kinahitajika sapoti kubwa sana kuweza kumuondoa ili aweze walau kupata pumzi ya kuweza kupumua. Unaona eh? Sasa ukijaribu kuunganisha sehemu ya matukio haya kuhusiana na movement ambazo zinaonekana kuendelea kupigia mstari katika mazingira haya, unaweza ukaona ni namna gani Harmonize anaingia kwenye mazingira magumu sana katika kile ambacho kinaonekana kuweza kupigia mstari kwa namna moja ama nyingine. And by the way, hii ni moja kati ya headline stories kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii for today, na jeshi Konde Boy ameweza kujuza umma, wanasema mumchagulie jamani, wapi aangukie, arudi kwa Sara Italia au aende Uchagani kwa Joaquin Wolper ambaye anatajwa tayari amesha ingia kwenye mahusiano na amefanikiwa kuzaa mtoto pamoja na Rich Mitindo katika kile ambacho kinaonekana kuweza kupiga mstari kwa namna moja ama nyingine, unaona. Na amemtaja Sara pia ambaye taarifa zinaeleza ako kwenye mahusiano na director Ken kutokea Wasafi Media, na washikaji wanatengeneza uwiano wa kuweza kumaliza ni kila kitu, yani mpaka kwa mama, yani mama mpaka mama naye ana mahusiano na mtu kutoka Wasafi. Lengo inawezekana ikawa ni kuweza kumuondoa kabisa mshikaji wa kuitwa Harmonize kwenye mstari wa masuala ya mahusiano na mahusiano yake yawe ndani ya ICU kabisa, kutengeneza mazingira ya kuweza kuendelea kumvuruga kama sio kumtoa kwenye mstari, ili maisha mengine ya mahusiano kwake yaonekane kuwa ni story tu. Yeah, hiyo ni moja kati ya headlines za burudani kubwa sana kutoka nyumbani Tanzania. Unaweza kutumia siku moja tu kumdharau mtu, lakini kakugharimu maisha mengi sana, kama inavyogharimu ndugu zetu baadhi yao. So kujua ni kwa nini ulimdharau Makonde, maana alivyo jana sivyo alivyo leo. Of course, mashabiki wengi wanatamani kuona hit song na mipango alionayo Harmonize katika mwaka huu kwa taifa hili. Kiukweli tuendelee kusubiri. Wewe unamshauri nini Harmonize? Arudi Uchagani kwa Joaquin Wolper ambaye yeye anasema arudi huko, ama aende kwa Sara Italia kama ambavyo ameonekana kuweza kupigia mstari kama ambao anaendelea kuifuatilia kwa sasa? Drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. My name is Mpapuki one more time. Wazee.
Do this, man, bro.
I move, I move.
You're the king one, bro. I'm trying to be like you, trust me.
A big man die.
I'm trying to be like you.
Respect.
Do this, man, bro.
I move, I move.
You're the king one, bro.
I'm trying to be like you, trust me.
A big man die.
I'm trying to be like you.
Respect.
Quick. Like, the guy just hitting me up like, oh, I have a song I sent you. So when I heard like, I will not long, I was like, the legend, I want to jump on it. No way, come on.
Come on, come with you.